Of hearts connected to Allah within it.
Kiongozi wa chama cha National Economic Development Party NEDP Mike Mbuvi Sonko ameitaka serikali ya Rais William Ruto kupunguza zaidi bei ya mafuta, akisema punguzo la hivi karibuni bado halijatosha kumpunguzia mzigo mwananchi wa kawaida. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kumteua Onchari Oyeyo kuwa katibu mkuu mpya wa NEDP, Sonko alisema wananchi bado wanapambana na gharama ya juu ya maisha. Pia alisema chama hicho kitalenga kutatua changamoto za wananchi na kukitawania viti kuanzia MCA hadi urais katika uchaguzi mkuu ujao.
We have made a preliminary assessment of the recent happenings within our party involving the Interim Secretary General, Mr. Ben Mulwa. Our verdict at this point is that Ben Mulwa stands as suspended as Interim Secretary General of the party. In his place, the founder members appoint Mr. Onchari Oyeyo as the new Interim Secretary General. The other interim party officials remains as earlier constituted. As a party, we have rules and regulations that govern our operation, and discipline is of essence. I want to assure you that the National Economic Development Party remains committed to its vision and stands ready to capture power in the forthcoming general election for the redemption of our people.
Kuna mambo ambayo niliyasimamisha juzi tulipokuwa na shida kidogo ambayo ni kawaida. Kwa kazi yote nzuri lazima shetani aingilie. So zile activities zote za kupopularize chama chetu cha NDP zitaendelea kama kawaida kote nchini Kenya. Ya pili, nilikuwa nimesimamisha malipo ya registration ya chama kwa aspirants kwa sababu ya allegations zilikuwa hapa na pale. Sasa hayo malipo tunayafungulia, tunaunga mkono wananchi wa Kenya. Sisi hatuko one term wala two term. Sisi sio project ya mtu wote.